Ni uwajibikaji. Kwa hiyo mimi kwanza napongeza, nimepongeza, nimeona makusudio ya chama cha mpira cha nchi kimefanya jambo sahihi na kinaendelea kufanya jambo sahihi, na mimi nasema kwa sababu kwa tafiti zangu kila siku kwa mpira wa Tanzania nasema haya tunayoyaona yote ni maandalizi ya 2023, 2024, 2025 tunakuja kula tu. Sisi hivi tunakula vitu ambavyo vilipandwa hapo kati chini ya Karia, Kidau na Almas Kasongo, na mama kaja kasapoti kwa kiwango kikubwa kiasi kwamba mambo sasa tunakula hadharani, hatuli sasa hivi kwa kuficha. Mtaalamu anakuja ajinadi, maana yake ni mtu ambaye kasoma siku nyingi. Sasa Yanga hivi akija bwana mdogo akiwajibika uwanjani anaweza kupata matokeo. Watu wote tutaanza kutafuta hapa vitu ambavyo havipo. Football sasa hivi haina uongo. Uwajibikaji ukianganisha na quality yako unapata matokeo. Ukiwa na quality uwajibikaji mdogo unafungwa. Hii ndio football sasa imefika, maana ambaye sisi tumechelewa kuipata. Tunaona wazungu kwa nini wanakimbia? Sisi zamani tulikuwa tunaamini wazungu ni watu wasiokimbia, ni Waarabu ni watu ambao wa legelege. Lakini leo Waarabu wanakuja wanatupa game mpaka sasa sisi tumekuwa wanyonge. Leo timu bora Afrika ni Mwarabu. Sisi sijui huku tu bado tunahangaika kwa sababu gani? Sisi tulichelewa kuamini kwa football ni uwajibikaji.